Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu anil qalbi al'ama, thumma salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu alislam Muhammadu khatami rusuli rabbih wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia ABUU JADAWI Online TV, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametuafikia kukutana kwa mara nyingine katika muhadhara huu. Mazungumzo ni kuhusiana na tukio kubwa la tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2022, tukio la kisomo cha AHLAL-BADRI ambayo siku zote tumekuwa tukiifafanua hapa ya kuwa itagawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa ni kushambulia uadui, na tukasema neno uadui ni neno lenye maana pana. Kila tatizo ambalo limemsibu mwanadamu, iwe kwenye afya yake au katika maisha yake mengine, si tunaita kuwa ni uadui, litashambuliwa siku hiyo biidhnillahi alkarim, ukiwemo uadui wa kichawi, miguso ya kishetani, hasadi pamoja na vijicho. Lakini sehemu ya pili ya kisomo chetu cha AHLAL-BADRI itakuwa rajul adawa, ni kurudisha uadui kule ulikotoka. Tunafanya hivyo kwa sababu gani? Tunataka yule alofanya ubaya na yeye aionje joto ya jiwe, kwa sababu malipo ya uovu ni kulipa uovu mfano wake. Akiachiwa hivyo ataendelea kufanya ufisadi, kwa lazima pia na yeye aonjeshwe. Ndio maana sehemu yetu ya pili ya AHLAL-BADRI, rajul adawa, ni kurudisha uadui kule ulikotoka. Lakini sehemu ya tatu, alwiqaya, ni kukinga. Watu watakinga miili yao, watakinga majumba yao na maeneo yao ya biashara. Lakini AHLAL-BADRI, ndugu mtazamaji, ya awamu hii ni tofauti na ile ulioizoea. Kwanza ni AHLAL-BADRI ambayo itaambatana na visomo vya Qur'ani. Kwanza kabisa lazima uelewe itakuwa ina siku mbili. Siku ya Jumamosi tutakutana jopo la mashekhe, wakiwemo mashekhe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajaalia kabuli na karama katika uombaji wa dua. Nahsabuhum kadhalika wallahu hasibuhum, sisi tunawadhania hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahesabu ya kwamba wako katika hali hiyo. Kwa tutakutana siku ya Jumamosi jopo la mashekhe ambao tunaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajaalia kabuli na karama katika uombaji wa dua. Siku hiyo ya kwanza tutakuwa na jukumu la kuianza AHLAL-BADRI, na tunaianza vipi? Kwa kuswali rakaa 50. Mtu anaweza akatengeneza hoja, hivi kuna rakaa 50? Hizi rakaa 50 makanu dua, zimekaa mahala pa dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipomwambia idhan nukthira ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ikiwa ni hivyo basi tufanye wingi wa kumwomba Allah. Mtume akawaambia fallahu akthar, mkizidisha na yeye Mwenyezi Mungu atazidisha. Kwa hiyo hizi rakaa 50 ni sehemu ya dua na zitaswaliwa rakaa mbili mbili sunnatil haja, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukidhie haja zetu tunazokusudia kuzifanya siku ya Jumapili. Lakini hiyo itakuwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 3. Tutaswali rakaa mbili mbili kwa kutoa salamu. Rakaa ya kwanza kama yalivyo mafundisho, tutasoma surati al-Fatiha, kwa sababu swala haiwezi kukubalika ila kwa kusoma Ummul Kitab.
Itasomwa surati al-Fatiha. Baada ya surati al-Fatiha tutasoma zile sura zisizokuwa na kafu, wal asri, liilafi Quraishi na qul a'udhu birabbil falaq. Tukishamaliza kuzisoma hizi sura tatu zisizokuwa na kafu, tutasema maneno haya: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ni maneno aliyoyatumia Nabiyullah Yunus alipomezwa na chewa. Kisha yule chewa akaenda katika lindi la bahari, kukapatikana viza vitatu. Kwanza kiza cha tumbo la samaki mwenyewe, na kiza cha bahari, na kiza cha usiku. Nabii Yunus hakuwa na hila, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa ilham ya kutamka maneno haya. Pale pale akaanza kuyatamka maneno haya tena kwa wingi: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ni maneno ambayo awaluhu tahlil wa awsatuhu tasbihi wa akhiruhu alistighfar. Mwanzo wake ni tahalili, la ilaha illa, la ilaha illa anta, tahlil. Lakini katikati yake ni tasbihi subhanaka, na mwisho alistighfar. Maana aliposema inni kuntu minadh-dhalimin alikuwa akimuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa malaika wanatafuta hii sauti inatokea wapi, wanagundua kumbe sauti hii inatokea baharini, tena ndani ya tumbo la samaki. Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa ilhamu yule samaki, akachanganyikiwa sana kwa tasbihi zilivyokuwa zikiletwa kwa wingi, akaenda mpaka katika ufukwe wa bahari akamtema Nabiyullah Yunus alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema laula an tadarakahu ni'matu min rabbi lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum. Ikawa ni sababu ya Nabiyullah Yunus kunusurika. Kwa tutakaposoma surati al-Fatiha kwenye rakaa ya kwanza, kisha tukasoma hizi sura tatu zisizokuwa na kafu, tutasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara tatu. Kisha tutaenda rukuu, tutarudi i'tidal, tutakwenda sijida, tutakuja katika aljalsatu baina sajidataini, kisha tutakwenda sijida tena, kisha tutanyanyuka. Rakaa ya pili itasomwa surati al-Fatiha, na baada ya surati al-Fatiha tutasoma zile sura tatu zisizokuwa na kafu. Kisha baada ya hapo tutatamka maneno haya, sayajalu Allahu ba'da usri yusra, Mwenyezi Mungu atajalia baada ya uzito wepesi, au baada ya dhiki faraja. Maneno haya tutayatamka mara tatu. Kisha tutakwenda rukuu, tutarudi i'tidali, tutakwenda sijida, tutakaa mkao uliokati baina ya sijida mbili, tutakwenda sijida tena, tutarudi kukaa atashahud. Kisha baada ya tashahudi tutatoa salamu. Tutafanya hivyo rakaa mbili mbili mpaka zitakapotimia rakaa 50. Kwa nini tunafanya hivyo ndugu mtazamaji? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Unapokuwa umetezwa nguvu na maadui, basi swali na uchinje kwa jina la Mola wako, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Kumbe swala na ibada ya kuchinja ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakwenda kuangamiza uadui na maadui, na ndio maana tunaanza kwa rakaa 50. Hivi leo utakwenda kwa shekhe gani akufanyie utaratibu kama huu? Basi leo unakwenda kushiriki katika tukio hili kwa sadaka ndogo tu, shilingi 10,000. Na hii 10,000 yako ndiyo inayokwenda kuchangia kununuliwa ng'ombe hao, mbuzi hao, kondoo, kuku, bata pamoja na njiwa, ambao wanyama wote hao watachinjwa kwa jina lake Allah, na tutachinja taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vichinjwa hivi baada salati al-magharibi vitaliwa na watoto yatima. Kisha tutakapomaliza zile rakaa 50 tutaelekea qibla tukisema maneno haya, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Maneno haya yatatamkwa mara 313. Kwa nini mara 313? Hii ndio idadi ya wale waliopigana Ahli al-Badri, walikuwa 313, ambapo maadui walikuwa 1000, na kwa kauli nyingine 300 walijikata wakabaki 700. Waislamu walikuwa wachache, makafiri walikuwa wengi. Kwa hiyo maswahaba walikuwa ni 313. Hii ndio Ahli al-Badri.
Na leo tutayatamka maneno haya au neno hili la tauhidi mara 313, la ilaha illa Allah. Tukishamaliza tutaleta istighfari mara 313, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, mara 313. Kwa nini dua yetu inatanguliwa na istighfar? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kupitia ulimi wa Nabiyullahi Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Nabiyullahi Nuh akawaambia, muombeni maghfira Mola wenu, hakika Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Mkimuomba maghfira, jibu lake yursilis samaa alaikum midrara, atakuleteni mvua kwa wingi. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, na atakupeni mali nyingi na watoto wengi. Kumbe istighfar inafungua kheri, na wakati mwingine madhambi huwa yanamsababisha mtu kupata balaa. Leo mvua hazinyeshi ni kwa sababu ya madhambi tunayoyafanya. Na hata kama kuna baadhi ya watu wataleta istighfari, analeta istighfari leo, lakini kesho anarudia kosa lile lile, anakuwa minal mustahziina billahi subhanahu wa ta'ala, ni miongoni mwa wale wenye kumcheza shere Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dua yetu itatanguliwa kwa istighfar mara 313, idadi ya wale waliopigana vita vya Badri. Baada ya istighfari tutamuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema ya qadhi alhajat, ya qadhi alhajat, ya qadhi alhajat mara 313. Maana yake, e Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mwenye kukidhi haja za waja wako, wewe ndiye mwenye kutatua shida za waja wako. Tutamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa idadi ya wale waliopigana vita vya Badri 313. Tukishamaliza tutasujudu. Baada ya kusujudu tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wakati ule wa sijida tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie dua tutakayoisoma kesho, maana itakuwa ni siku ya Jumamosi hiyo ya tarehe 3. Kisha tutanyanyuka kutoka kwenye sijida, tutayasoma majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99, ambapo yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo mazuri. Na kila likitajwa jina la Allah tutakuwa tukimtukuza Allah kwa kusema Jalla Jalalu. Na baada ya hapo yatasomwa majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo 99, na kila jina moja litakapokuwa likitamkwa atakuwa akitakiwa rehma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha baada ya hapo tutamtakia rehma Mtume pasina kutaja majina yake. Hii ndiyo AHLAL-BADRI ambayo tunakwenda kuifanya tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2022. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira saa 12 alfajiri hadi saa 10 hadi saa 7 mchana. Ni hapa jijini Mwanza, mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya, nyuma ya ofisi za BAKWATA mkoa. Kushiriki katika tukio hili ni wewe kutoa sadaka yako shilingi 10,000 na kupatiwa kadi maalum. Kwa utaratibu huu, ndugu mtazamaji, unaweza ukaenda kwa shekhe gani akapoteza muda wake, yani akasacrifice muda wake kukufanyia wewe. Jitahidi na Allah akuwafikishe katika ijtihada yako uweze kushiriki katika mpango huu mzuri. Asa na kabati dahari anka tazula, huenda yale matatizo uliyohangaika nayo yaliyokutaabisha miaka dahari, miaka nenda rudi, na umezunguka huku na kule, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, umemaliza waganga na waganguzi wenye kutumia vitabu na mitishamba, lakini tatizo liko pale pale. Huenda kwa utaratibu huu ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuondoshea matatizo hayo. Kwa jitahidi ujiandikishe mapema. Na kwa wale walioko nje ya Mwanza na nje ya nchi wanaweza kuwasiliana na sisi kwa namba inayopita hapo katika skrini ya simu yao, na wakatupigia simu, tutawajulisha namna ya kushiriki. Baada ya kuwa tumemaliza utaratibu huu wa rakaa 50, lakini pia tumeleta istighfari na tahalili na tumetaja majina yake Allah na majina ya Mtume, kinachofanyika sasa ni AHLAL-BADRI yenyewe, nayo hiyo bado ni siku ya kwanza, hiyo sio siku ya pili hiyo.
Ni siku ya kwanza hii AHLAL-BADRI itakayosomwa na jopo la mashekhe ambao wamealikwa na wote wamenihakikishia ya kuwa watafika inshallah. Tutaanza kuisoma AHLAL-BADRI min harfi alifi ila harfi thai, kuanzia herufi ya alifu mpaka herufi ya the. Maana yule aliyotunga kitabu hiki cha AHLAL-BADRI amepanga kwa alfabeti kuanzia alifu mpaka ye. Hizi ni herufi 30. Kwa hiyo tutasoma min harfi alifi ila harfi thai, kuanzia herufi ya alifu mpaka herufi ya the. Kisha tutastopu pale, tutasoma Qur'ani kuanzia Suratul Baqara mpaka Suratul Maida. Tukishafika katika Suratul Maida tutasoma tena AHLAL-BADRI min harfi aljim ila harfi dali, kuanzia herufi ya jimu mpaka herufi ya dali. Kisha tutasoma tena Qur'ani Suratul An'ami ila Surati Tauba, kuanzia Suratul An'ami mpaka Surati Tauba. Tukifika hapo tutaweka kituo, tutasoma tena AHLAL-BADRI kuanzia herufi ya dhali mpaka herufi ya sin. Tukimaliza herufi ya sini tutasoma Surati Yunusu mpaka Surati Maryam. Tutaweka kituo. Tutaisoma tena AHLAL-BADRI kuanzia herufi ya shini mpaka herufi ya te. Tutasoma Qur'ani kuanzia Surati Taha mpaka Surati Al-Qasasi. Tutaweka kituo. Tutakisoma tena kitabu cha Asma ya AHLAL-BADRI kuanzia herufi ya the mpaka herufi ya fe. Kisha tutasoma Surati Al-Ankabuti mpaka Surati Swadi, tutaweka kituo. Tutaisoma tena AHLAL-BADRI kuanzia herufi ya kafu mpaka herufi ya mim. Kisha tutasoma Qur'an Surati Zumar mpaka Surati Rahman, tutaweka kituo tena. Lakini tutasoma tena AHLAL-BADRI kuanzia herufi ya nuni mpaka herufi ya b. Tutasoma Suratul Waqi'a mpaka mwisho wa Qur'ani. Maana herufi ya nuni mpaka herufi ya ye, taban herufi ya nuni mpaka herufi ya ye, tutasoma Suratul Waqi'a mpaka mwisho wa Qur'ani. Zitamalizika juzu 30 za Qur'ani na AHLAL-BADRI milango 30, yani 30 kwa 30. Niambie ndugu mtazamaji, unakwenda kwa shekhe gani atakaye sacrifice muda wake kukufanyia hivi? Ndio maana tunaamua tufanye AHLAL-BADRI ya pamoja. Huwezi kwenda kwa shekhe ambaye ni mmoja, sijui umemlipa kiasi gani, akufanyie kwa utaratibu huu. Hii ndio AHLAL-BADRI kwa njia ya Qur'ani. Na njia hii nilipokea mimi kwa shekhe langu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu makana fil janna, Shekhe Abu Qasim Nyamkunga. Nakumbuka ilikuwa mimi nina safari ya kwenda Omani, kaniweka ndani, akaniambia, kijana wangu, mimi ninakupa kenzi, ukiitumia vizuri hii, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuvusha kwenye mashakili mengi. Kilikuwa ni kijitabu kidogo hivi ambacho kimewekewa utaratibu kama huu nilioueleza. Akanishika mkono, akanisomea dua, akinikabidhi AHLAL-BADRI ya njia hii kubwa, kutawasal kwa Qur'ani kupitia asmai AHLAL-BADRI. Na kweli kila mahala nilipoifanya AHLAL-BADRI ya njia hii, majibu yalikuwa ni ya haraka sana. Moja ya maeneo ambayo nimeifanya AHLAL-BADRI mfano wa hii ni kule Omani, katika eneo linaloitwa Sohari. Tena kwa tukio ambalo lilikuwa linatisha. Kuna mabwana wa familia moja walinifata wakaniambia, Shekhe, sisi unavyotuona mwezi mmoja tumeondokewa na ndugu yetu. Yule ndugu yetu alikuwa anatoka kwa shangazi yetu maeneo ya Rui. Amefika katika Dawar Mawalihi akapata accidenti. Sisi tulikuwa hatuna taarifa. Polisi wamefika pale, wameuchukua mwili, wameupeleka hospitali. Maanake alipopata accidenti alikufa pale pale. Sisi tunakuja kupata taarifa baadaye, tunakwenda Mustashfa Qabus kwenda kumuona mochwari, tunakuta ni mtu mwenye umri wa miaka 70 na ndugu yetu alikuwa na umri wa miaka 25. Hiyo ikatushangaza sana, kutoka kwenye umri wa miaka 25, sura inayotuijia hapa ana umri wa miaka 70. Lakini uthibitisho na ushahidi wa wote waliohudhuria pale ndio yeye. Ikabidi wachukue mwili, wakaandaa mazishi, wakamzika. Lakini baada ya wiki mbili wananieleza Yule kijana akawa anakuja nyumbani kwao huku analia akisema, mimi sijafa isipokuwa nimechukuliwa, na akimtaja yule alomchukua. Hali hii ikawakera sana watu wa familia, wakanijia mimi. Kipindi hicho mimi niko Oman, lakini tayari vitu vyangu nimekwisha visafirisha kwa njia ya kago, vinakuja Dar es Salaam. Nikawaambia sasa hivi sina kitabu hata kimoja na wala sina dawa hata moja, lakini nitakusaidieni, nipelekeni Matrah. Wakanipeleka suku Matrah, nikaenda kununua kijitabu ambacho ni Asmau Ahli al-Badri. Kisha nikawaambia ninunulieni na mashafu. Halafu AHLAL-BADRI hii nipeni siku mbili. Nikafanya AHLAL-BADRI ya utaratibu huu. Siku ya kwanza nikatawasal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Asmau Ahli al-Badri, lakini pia kwa Qur'ani nzima. Milango 30 AHLAL-BADRI inamalizika na Qur'ani nzima inamalizika. Kisha mimi nikawaambia nimemaliza kazi, mtanipa majibu. Nikafunga safari narudi Tanzania. Nikiwa kago Dar es Salaam nashughulikia mizigo, napigiwa simu kutoka Omani. Shekhe yule tulikuwa tukimuhisi ambaye ndiye kamfanyia ndugu yetu, hivi sasa anatokwa na damu katika matundu yote ya mwili unayoelewa wewe. Pua zote, masikio yote, mdomo, mbele na nyuma, damu zinamwagika. Nikamwambia hayo ndio majibu ya AHLAL-BADRI. Basi nakwambia ndugu mtazamaji, AHLAL-BADRI hii nimeipokea kwa ijaza kutoka kwa shekhe langu Shekhe Abu Qasim Nyamkunga, na mahala popote ninapoifanya basi majibu yake huwa ni haraka sana. Na mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wote watakaoshiriki tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2022, majibu yao yawe ni ya haraka. Yani ijitokeze ile hali aliyoieleza Mtume, wa imma an yuajjila da'watahu, imma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akamharakishia mtu maombi yake akamjibu papo kwa hapo. Yawezekana hata hajanyanyuka kutoka katika majlisi yake ya dua. Muhimu ni kujiandikisha mapema, lakini nisikukatishe tamaa. Hata wewe ambaye unataka usomewe peke yako kwa utaratibu huu, unaweza ukawasiliana na mimi, nitakupa utaratibu. Na hii ni kwa ajili ya kushambulia uadui katika mwili, lakini pia kushambulia uadui ulioko kwenye ndani ya nyumba au katika eneo lako la biashara au mahala ambapo unapofanyia kazi, lakini kurudisha uadui kule ulikotoka na kufanya kinga. Pia kwa mtu anahitaji private anaweza akapewa utaratibu. Muhimu ni kuwasiliana na mimi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfiq, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JADAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.